Kwanza umekutana na channel yangu, karibu sana sana sana. Mimi naitwa Joan Thomas, ni mhamasishaji lakini pia mshauri katika masuala yote yanayohusiana na mazoezi pamoja na chakula. Na video iliyopita nilionyesha mazoezi ya tumbo au mazoezi ambayo ni rahisi kumwezesha mtu kupunguza uzito, hasa kwa watu wenye uzito mkubwa kuanzia kilogramu 90 na wale wote ambao wanaanza kufanya mazoezi. Kwa hiyo kama bado hujaiangalia hiyo video, hakikisha unaiangalia. Nitaweka link sehemu ya description box hapo chini au sehemu ya comment, angalia na uanze kufanya hayo mazoezi kama wewe ni mgeni katika sekta ya mazoezi au una uzito mkubwa. Well, na katika video yetu ya siku ya leo nitakwambia ni vyakula gani ambavyo unapaswa kula ili uweze kupunguza tumbo kwa haraka. Lakini hivi vyakula nitakavyokuambia si kwamba vitakuwa na muujiza ndani yake wa kukuwezesha yeye kupunguza uzito kwa haraka, bali unatakiwa ufahamu idadi ya nishati lishe ambayo unatakiwa kula kwa siku. Iko hivi: ili uweze kupunguza uzito, unahitajika kula nishati lishe kidogo zaidi ya ile ambayo mwili wako unahitaji au unatumia. Nikisema nishati lishe, bila shaka unanielewa. Hii ni nguvu ambayo inatokana na chakula. Kila aina ya chakula unachokula kina kiwango chake cha nishati. Sasa ile nishati ukila ukazidisha zaidi ya ile ambayo inatumika mwilini, hamna namna, ni lazima itahifadhiwa mwilini na utaendelea kuongezeka uzito. Kwa hiyo unachotakiwa kufahamu ni idadi ya nishati lishe unazokula kwa siku, na hii itakuwa rahisi endapo utafahamu vyakula vyenye virutubisho vingi, nishati lishe kidogo. Na hii video ya leo ndivyo nitakavyokuambia vyakula ambavyo vina virutubisho vingi, nishati lishe kidogo, ili safari yako ya kupunguza uzito iwe rahisi. Hii ni rahisi sana, lakini pia ni ngumu sana kama ufahamu nishati lishe zinazopatikana katika vyakula na kama ufahamu idadi gani ya nishati lishe unatakiwa kula kwa siku. Na hii ndio sababu ya mimi kuwatengenezea watu program za kuweza kuwasaidia kupunguza uzito, kwa sababu ninatumia urefu pamoja na uzito wako kufanyia calculation kwa siku natakiwa nishati lishe kiasi gani na ni vyakula vya aina gani vitakufaa zaidi, huku nikikuambatanishia na programu ya mazoezi ambayo ndani ya muda mfupi sana itakusaidia wewe kuona matokeo chanya. Na kama unahitaji programu hii unaweza ukanitafuta, na mwishoni mwa video hii nitakwambia ni namna gani unaweza ukapata hiyo program. Kwa hiyo tuangalie kwanza vyakula ambavyo ni rafiki kwa mtu anayepunguza uzito. Mayai. Mayai yana kiwango kikubwa cha protini, hasa sehemu nyeupe ya yai. Ukiweza, jitahidi kuepuka kula kiini chake kwa sababu kina cholesterol ndani yake ambayo si rafiki katika kupunguza uzito. Yai moja lina nishati lishe 78. Mboga mboga za kijani. Hii ni pamoja na spinach, chinese, mchicha, broccoli na zinginezo. Mboga mboga hizi zina kiwango kikubwa cha nyuzinyuzi ambazo zitakufanya usihisi njaa baada ya kula kwa muda mrefu. Lakini pia zina nishati lishe kidogo ambapo unaweza kula kiasi kikubwa na zisiathiri idadi ya nishati lishe unazokula kwa siku. Samaki. Samaki wana kiwango kikubwa cha protini na mafuta mazuri. Samaki watakufanya usihisi njaa kwa muda mrefu baada ya kula, na samaki wana madini ya iodine ndani yake ambayo yanasaidia metabolism yako ifanyike vizuri, na pia wana omega 3 fatty acid ambayo tafiti zimeonyesha inasaidia sana katika kupambana na uzito mkubwa. Lakini pia epuka kula samaki waliokaangwa na mafuta, na unaweza ukamchemsha unaweza ukaoka au kuchoma ili kuepuka kuongeza idadi ya nishati lishe zisizokuwa za lazima. Kidali cha kuku pamoja na nyama zisizokuwa na mafuta mengi. Kidali cha kuku ni chaguo zuri sana endapo unahitaji kupunguza mafuta yaliyozidi mwilini kwa haraka. Kidali kina gramu zaidi ya 31 za protini na nishati lishe yake ni kidogo. Na kama ilivyo kwa protini zingine, kidali hukufanya usihisi njaa kwa muda mrefu baada ya kula, na thermic effect yake ni kubwa sana ukilinganisha na vyakula vingine. Na hata nyama zingine pia zina kiwango kikubwa cha protini. Unashauriwa kula japo kwa kiasi. Na ili uweze kuepuka kula nishati lishe nyingi zaidi, basi ondoa ngozi kwenye kidali cha kuku na usile nyama zenye mafuta mengi. Viazi vya kuchemsha. Viazi vilivyochemshwa vina kiwango kidogo sana cha nishati lishe Na virutubisho vingi ikiwemo kiwango kikubwa cha madini ya potassium na nyuzinyuzi za kutosha. Binafsi napendelea zaidi viazi vitamu, huwa nakunywa asubuhi wakati nafungua kinywa ili kujipatia nguvu ya kuanza siku yangu vyema. Unaweza kuchemsha au kuvioka. Hushauriwi kuvikaanga ili kuepuka kuongeza nishati lishe isiyohitajika mwilini. Maharage na jamii zake zote. Hii ni pamoja na njegere, njugu, mbaazi, kunde na kadhalika. Hivi ni vyakula vyenye protini nyingi na nyuzinyuzi ambazo utafiti umeonyesha vinasaidia katika kupunguza uzito kwa haraka. Na kama ilivyo kwa vyakula vingine, kiasi ni muhimu kuzingatiwa. Parachichi. Hili ni tunda lenye utofauti wa pekee yake. Wakati matunda mengine yakiwa yanaongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha wanga, parachichi lina kiwango kikubwa cha mafuta yanayojulikana kitaalamu kama monounsaturated oleic acid. Mafuta sawa na yale yanayopatikana kwenye olive. Kiasi ni muhimu kwa sababu mafuta yana nishati lishe kubwa. Nafaka zisizokobolewa. Japokuwa vyakula vya wanga vimekuwa vikichukuliwa katika taswira mbaya ya kwamba vinanenepesha ama kuongeza uzito, lakini bado mwili wako utahitaji vyakula hivi kwa kiasi fulani. Unachotakiwa ni kuepuka nafaka zote zilizokobolewa kwa sababu ndizo zenye kuongeza kiwango cha sukari kwenye damu, na ambayo sukari hiyo kwa baadaye hubadilishwa na kuhifadhiwa kama mafuta, kitu ambacho kitakupelekea wewe kuongezeka uzito. Epuka kula wali mweupe, badala yake kula wali wa kahawia. Simaanishi pilau tafadhali. Huu unauzwa ukiwa na rangi hiyo hiyo ya kahawia, yani brown rice. Usile ugali wa sembe, kula ugali wa dona. Usile mkate mweupe, njano au wowote ule uliotengenezwa kwa ngano iliyokobolewa. Yaani hapa najumuisha hadi maandazi, half keki, keki zenyewe na chapati. Badala yake kula mkate wa kahawia, brown rice. I mean brown bread. Huu mkate ngano yake haijakobolewa na umesheheni virutubisho. Nasisitiza, hivi vyakula licha ya kuwa na virutubisho vingi, lakini havitabadili ukweli kuwa vina nishati lishe kubwa. Kwa hiyo kula kidogo. Ukila asubuhi au mchana itakuwa bomba zaidi, sio usiku. Kwa wanaohitaji program kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo na manyamazembe kwa haraka, unaweza kunitafuta kupitia nambari za simu 0683836293, na hakikisha unanitumia urefu wako pamoja na uzito ulionao kwa sasa. Na ukishatuma hivyo vipimo ndani ya lisali moja natengeneza programu yako baada ya kulipia. Guys, natoa sapoti mpaka pale utakapofikia lengo lako. Ukianza kufanya mazoezi, ukianza kuzingatia chakula, ina maana nitakuwa karibu na wewe kila muda kujua kwamba umekula chakula, unapiga picha, unanitumia na kiasi gani umekula. Muda wa mazoezi, lazima ufanye mazoezi na nijue umefanya mazoezi kiasi gani. Nitakupa ushirikiano wa karibu mpaka pale utakapoweza kupunguza uzito, mpaka pale utakaposema sasa it's okay, it's enough, sihitaji tena kupunguza uzito, unaendelea kumaintain. Na hii program ukishalipia mara moja basi haulipii tena. Ni bei rahisi, kila programu ya 20,000. Kwa unapokuwa unanitafuta, hakikisha unajua urefu ulionao, uzito ulionao, unalipia program kupitia hiyo hiyo namba, then tunaanza. Ukishalipia leo, kesho unaanza kufanya nini? Unaanza kufuatilia. Pia ukitaka kuendelea kupata taarifa kila mara niwekapo video mpya, ni lazima ubofye maandishi yaliyoandikwa kwa herufi kubwa nyekundu subscribe na kengele itakayofuatia. Hii itakuwezesha kupewa taarifa kila mara ninapoweka video mpya. Okay? Kwaherini na tuonane video ijayo.